Kule mbali tunajistiri, mvua haitupati, jua haitupati. Basi mimi naweza nikaishi.
Anapoishi yeye.
Ni sawa tu. Unajua mimi napenda vitu vizuri, Doto naye anapenda vitu vizuri. Ukipost, ukisiona Doto na post kuzuri kabisa pale pana kila kitu, pana nini ya. Kwa kuna wengine utawabana wabana. Lakini ukiona watoto wawili unawaweza vizuri, utamfanyia kila watakipata, yani anahitaji na watu wengine wanufaike, uwepo na tunajistiri, mvua haitupati, jua haitupati. Basi mimi naweza yani anahitaji na watu wengine wanufaike, uwepo kwake.
Tambuu Motors. Tumekuja kupiga naye mastori mshikaji, maana da jamaa amekuwa anatamba sana status, anaposti sana kamjengo kake kapya, yani kama design fulani hivi ameamua kumjibu Dotto Magari kwamba wewe bwana, si ulienda China ukawa unatamba na magari uko uongo, sisi tunakuonyesha sasa watoto wa mjini tunatamba vipi. Ana kamjengo kake kapya, yes, ni amazing kajengo fulani hivi ka kistar. Najua ambao mnamfuatilia Issa Tambuu mmekuwa mkiona bwana, amekuwa akiposti mara kwa mara kamjengo kake kapya. Kwa hiyo tumekuja kupiga naye mastori bwana, atuambie kamjengo kale bwana kamegharimu kiasi gani na amechukua muda gani kuandaa kale kamjengo. Kwa hiyo tumekuja leo hapa bwana Tambuu Motors kuja kupiga naye mastori na tupo naye sasa hivi live hapa kupitia Kapaka TV. Atatujuza hapo baadhi ya machache. Bwana mambo vipi bro?
Unakwaje?
Shwari kabisa, uko poa?
Kama kawa, karibu sana.
Asante sana.
Niambie.
Bwana, leo tupo ofisini hapa.
Leo tupo ofisini. Pia kupiga interview ofisini.
Hatuja kupiga ofisini kabisa bwana.
Basi karibu sana leo kwa ofisini kidogo.
Pamekaa kinyamwezi kabisa yani.
Karibu sana.
Bwana bro, nikawa napenda sana vitu vizuri.
Mimi napenda hamna kitu, unajua hamna mtu yote anayependa kitu kibaya. Kila mtu duniani anapenda kitu kizuri. Ni vile tu hali zetu zinatubana. Lakini hata napenda kitu kizuri.
Ni kweli mwenyewe natamani vitu vizuri lakini maokoto yanatubana.
Hali zinatubana.
Kwa Sagodi kabariki ndo kama hivi. Naona kwa ofisi sasa da.
Kutafutia riziki ya kidogo kija ushtuke.
Ni kweli yani hapa kwenye gharama iliyoingia humu tu geto langu lote yani kuanzia kodi na kile kitu choko hupo ndani.
Karibu sana bana, niambie.
Asante sana. Bwana bro, tuje kwenye story ambayo ipo sasa hivi. Bro, umekuwa status ukitamba sana na mjengo kako kapya. Sasa sijui ni mpya umeamua kufanya decoration ile nyumba, lakini sasa namna ilivyokaa sasa unawatishia sana wadau mjini huko.
Amna, ile nyumba ni mpya kabisa. Ile nyumba tulianza kujenga mwaka jana mwezi wa 12.
Mwaka jana mwezi wa 12.
Kwa hiyo tumetumia kama miezi 6 hivi, mitano, yani kama mitano na nusu hivi. Nianza mwaka jana mwezi wa 12, nyumba ni mpya kabisa. Alafu sio ya kutisha. Mimi unajua mimi napenda sana kujenga, hata siku zote nafanyaga interview, mimi kila siku najenga. Sio ile tu, iko zingine nyingi. Na ziko tuna project yenyewe tunaanza. Kwa hiyo mimi napenda sana kujenga. Napenda sana kujenga. Mimi kitu kingine napenda nini? Napenda kujenga.
Kujenga. Ile nyumba yako ya ngapi?
Nyingi tu. Ya nyingi sana lakini napenda nyumba. Sio kama napenda nyumba.
Na unapenda nyumba. Kwa hiyo ile hauwezi kusema ni ya ngapi, ila unapenda nyumba na zipo nyingi.
Lakini hilo mimi napenda sana.
Sawa sawa. Ile nyumba imegharimu kiasi gani? Yaani mpaka pale iliposimama, yani kwamba ai bwana imecost kiasi kadhaa.
Cha pesa. Hamna, unajua zile nyumba ambazo za mtu yote ambaye anaanza maisha anaweza kuzimudu. Ni nyumba ambazo zenye thamani ya kawaida kabisa.
Ya kawaida. Sawa sawa.
Ile nyumba imejengwa location ya Bunju. Ni nyumba ya tatu kutoka lami. Kwa nadhani ukiambiwa nyumba ya tatu kutoka lami kidogo inakuwa ina thamani. Kiwanja hiki kina square mita kama 550. Na kiko vizuri, majirani neighbor wote wazuri. Thamani yake ni milioni 150 tu. Kwa hiyo hata wewe unatazama hapa ukiwa na milioni 150 unaweza kupata nyumba kama ile.
Sawa sawa.
Yeah, kwa milioni 150 inabeba cost za kila kitu kuanzia finish na nini. Yeah.
Nyumba zako unazozijenga huwa unapangisha au ndo kama hivyo unakaa mwenyewe au ndo maana siku hizi kuna ile wanaita jenga uza, mtu anajenga alafu anauza. Je, kwako umekaaje?
Na sasa nyumba huwezi kukaa, utakaa nyumba ngapi?
Unajenga unauza au unapangisha?
Nyumba sina kaa ni moja. Mimi napenda tu haswa na kwa kupangisha, kutokea nataka nikuuzie na kuuzia. Lakini si kwa ajili ya kuuza. Ila kitokea unaipenda basi nakuuzia.
Mtu anauziwa. Kwa hata mjengo mja ambao tunauposti sasa hivi mtu akitokea akiupenda tunamuuzia.
Nakuuzia hata ukitaka.
Tumekaa kibiashara zaidi, sio kwenye magari. Unyama sana. Tofauti ya nyumba yako na nyumba ya Dotto Magari. Tofauti yake ni ipi? Nyumba yako wewe na nyumba ya Dotto Magari tofauti yake ni ipi?
Yaani Dotto Magari anapoishi au
Anapoishi yeye.
ni sawa tu. Unajua mimi napenda vitu vizuri, Doto naye anapenda vitu vizuri. Ukipost, ukisiona Doto na post kuzuri kabisa pale pana kila kitu, pana nini ya decoration amefanya, mtu anafanya decoration ndo anakuja hata kwangu anafanya decoration. Kwa hiyo umeelewa eh?
Nakuelewa.
Kwa hiyo nadhani tuko sawa tu. Mtoto wa mama Kizimkazi anaweza sasa hivi ana maokoto.
Mtoto wa mama Kizimkazi. Na tunaona pia Mwijaku anatamba, anasema naye pia ndo mtu mwenye mjengo mkali. Wewe hiyo unaizungumziaje? Maana wewe kama mjengo kako kamepoa kinoma yani.
Nyumba ya Mwijaku mimi unajua nishakasemaga, nakumbuka nishagatoaga mawazo ya. Nyumba ya Mwijaku sio mbaya. Sio mbaya. Haya, japo si nzuri sana. Mtu tu wa finish ndo alimwangusha.
Alimwangusha.
Na kingine tu alitudanganya kwa thamani sio husika, lakini alifanya nadhani kwa ajili ya watoto wachangamke na nini na nini. Nyumba yake ina thamani ni bilioni 1.3. Ni alifanya tu tunajua waongee na kitu gani anajua.
Kushtua watu, kuweka attention kwenye vichwa vya watu.
Lakini ni jambo zuri, unajua mtu akipiga hatua moja kutoka nyingi kutoka kwenye kupanga mpaka kuja kukaa kwako ni hatua moja nzuri sana sana sana. Umeona eh? Yeah.
Sawa. Kwenye hii nyumba ambayo unaipost sasa hivi tajiri, mkeo amehusika kwa kiasi gani?
Nani?
Mkeo au bado hujaoa shekhe?
Hapana, umri huwezi kukua kukosa familia. Bahati mbaya sasa, unajua mambo ya kibiashara huko mara nyingi sisi tunafanya tu wenyewe wa baba. Kwa hiyo unakuwa hitaji sana mchango wa familia.
Wa familia
Unafanya tu, lakini yeye anateki katika pati yake kama mlezi wa familia na nini, si pambo.
kwenye nafasi yake,
Si kwenye Uislamu inatakiwa mke wako afanyiwe kila kitu.
afanye kila kitu sahihi kabisa.
Kazi yake ni kumhudumia tu mume wake, sio kuanza tena kutafuta pesa kwa nini, sio kazi yake.
Kwa watumia hata kwenye ushauri, labda unabidi mjengo wa aina hii au mjengo huu wa biashara ndio sasa hivi unalipa.
Au ushauri sio mbaya, akitoa ushauri unaobeba. Yeah, ushauri si mtu yeyote hata unaweza kanipa tu ushauri.
Sahihi kabisa.
Alishawahi kukupa ushauri katika nyumba zako ambazo unajenga?
Zipo za nyuma alitoa ushauri bana, tufanye hii, fanye hii.
Fanye hivi, tufanye hivi.
Yeah.
Sawa sawa. Kwenye ndoto zako za kimaisha, najua kila mwanadamu anaishi akiwa na ndoto. Kabla hujafanikiwa kipindi unamwomba Mungu ili uje kuwa na maisha mazuri. Je, ushafikia nyumba ya ndoto zako? Ya ile nyumba ambayo ulikuwa unategemea kwamba nikija kubarikiwa kipato Allah akanijalia, nategemea kuja kuishi kwenye nyumba ya aina hii. Je, ushafikia hayo malengo au hiyo ndoto?
Sasa mimi ni mtu ambaye sipendi makue. Mimi naishi kokote tu. Kokote kule mbali tunajistiri, mvua haitupati, jua haitupati. Basi mimi naweza nikaishi. Umeelewa eh?
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo mimi nyumba yoyote, nyumba ni nyumba, kama nyumba mbaya. Nyumba inaendana na kipato cha mtu. Hivyo na kama ni chakula vile mtu anakula kutokana na uwezo wake.
Na uwezo wake.
Kwa nyumba nao unajenga kutokana na uwezo wako.
Na uwezo wako.
Umeona eh? Yeah, kwa hiyo ukisema mimi eti nyumba gani hamna. Ni nyumba yote tu ile. Naishi.
Sawa sawa.
Na tukizungumzia katika upande wa watoto, na watoto wangapi sasa hivi?
Mimi na watoto wawili.
Una watoto wawili.
Na watoto wawili wa kike na wa kiume.
Hivi kwa nini matajiri wanakuwaga wengi wanapenda kuzaa watoto wawili watatu? Hebu tufichue siri ile ambayo imejificha.
Hapana. Unajua watoto ni namna wewe mwenyewe sasa unataka uwe na familia yani ya ukubwa kiasi gani. Lakini mara nyingi sasa ukiwa na watoto wadogo, yani wachache, utawapa mahitaji. Mahitaji yani muhimu, kila mtu atapata kwa wakati wake. Tofauti ukiwa na watoto wengi, kwa kuna wengine utawabana wabana. Lakini ukiwa na watoto wengi unawaweza vizuri, utamfanyia kila watakipata kwa wakati.
Kwa wakati.
Hiyo ndio faida ya kuwa na familia ndogo.
Familia ndogo. Kwa hiyo unakiuka maneno ya Mungu, anasema hatujazani, au ile kauli kuna tafsiri gani ambayo imeficha?
No. Hapana, yani si dhambi kuzaa watoto wadogo. Haijakatazwa kwa nini kwamba lazima uzae watoto wote 10, 20, hapana. Ila kama unaona kwako inakufaa unaweza kuzaa wengi zaidi, lakini si vibaya kwa sababu mimi na watoto wawili. Na mimi sijasema kwamba ndio nimemaliza, si bado mimi mdogo kabisa.
Ndio.
Bado mdogo kabisa.
Maana unawekea nyumba nyingi kama hizo za biashara, kuna usimamizi, maana umri utaenda, huwezi kuwa tena katika umri huo, mama pia hawezi kuwa katika umri huo, utabidi kuna watoto baadhi washirikishe. Sasa kishaona mwingine huo unamfanyia hiki, mwingine umfanyia hiki.
Unajua sasa mipango ya mbele mara nyingi basi tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Sahihi kabisa.
Wewe unaweza kuwa unapanga una watoto 7, Allah amekukadiria watoto wako ni wawili. Kwa hiyo mipango ya Mungu sisi tunamwachia yeye, yeye ndo anajua ya mbele yalojificha na ya dhahiri. Lakini kwa leo sisi tunazungumzia yale ambayo tunaliona na hili ndio la kwetu zaidi sasa. Yeah.
Sawa sawa. Mlezi wa wana. Nilimuona bwana Kiuchila.
Mimi nimekuwa rafiki wa kila mtu, watoe mwanangu Kapaka mpo hapa.
Mimi mwanangu sana.
Kila mtu ukimuuliza kabisa tambua, atakwambia ana shida. Kwa hiyo Kiuchila kakaangu, unajua amenizidi miaka, amenizidi kila kitu.
Ndio.
Watu wetu wa muziki wa zamani wakati sisi tulikuwa wadogo tu tunasikiza nyimbo zao.
Ndio tulikuwa nasikiza ngoma zao.
Kwa hapa kupita kunisalimia si vibaya.
Ipo nyuma kwa mwanaye hapo TID.
Yuko kwa nyuma kwa TID anapiga story.
Akasema ngoja nipite kwanza.
Anapita ananisalimia, haina shida.
Sawa sawa. Biashara lakini zinaendaje?
Biashara bwana zinaenda vizuri tu. Unajua mambo ya biashara Mwenyezi Mungu ndo anapanga.
Ni kweli.
Ukiona yako saba si ndo amepanga hiyo hivyo, lakini akiwa vizuri naye ndio alivyokadiria.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Unawashauri vipi vijana kwenye swala zima la kazi, kwa sababu sasa hivi tunajua katika nchi yetu, sio nchi yetu tu, karibia ukanda wa Afrika mwingi, vijana unabidi wewe mwenyewe ujitoe, lakini wanakwambia hatuwezi kujitoa mpaka tupate sehemu fulani ya kujishikiza. Kwa vijana ambao hawa tunawapa elimu, tunawasomesha tena international kabisa, lakini mwisho wa siku bado anataka pale pale kwa baba, hajui hata baba alifanya vipi kuzipata zile mali.
Kwanza kusoma ni kitu muhimu sana, lakini usisome kwa matarajio utapata elimu, nani utapata ajira, kwa sababu ajira ni hichi ni kilio cha dunia nzima.
Utapata kazi, naam.
Hakuna serikali ambayo duniani itaweza kuwaajiri watu wote wanaomaliza.
Sahihi. Ni kweli.
Umeelewa eh? Watu wana graduate wengi sana malaki kila mwaka. Ukisema serikali au taasisi binafsi ziwaajiri itakuwa ni uongo, hilo ni janga linajulikana.
Ni uongo.
Lakini kikubwa ni kile sasa moyo wako unataka uwe nani. Soma kwa ajili ya elimu ikusaidie wewe baadaye katika mambo yako ya kibiashara, ya uongozi, ya chochote kile ambacho kinahitaji elimu. Lakini usisome kwa maana unataka kuajiriwa. Umenielewa eh? Haya. Kwa hiyo kitu cha kwanza mimi nataka niwashauri wasikate tamaa. Unajua usipokata tamaa, maana utafanya kitu chako kwa mapenzi na kwa kujituma na kwa una morali wa kutaka mafanikio.
Sawa sawa.
Umeona? Yeah.
Unawasapoti vipi vijana wewe kama Issa na una kampuni kama hii ambayo umeianzisha, vijana ambao wachache wanaweza wakaunga mkono serikali yako?
Bahati nzuri tu mimi unajua sina kampuni ambayo inahitaji wafanyakazi wengi sana. Mimi ni commission agent, mimi nauza tu gari. Ukiuza gari unajua unahitaji hapo vijana wawili watatu. Gari mteja anatoka alikokuja anachukua gari anaondoka. Lakini kama ya kwamba ningekuwa labda na industry na nafanya uzalishaji, ningeajiri watu zaidi zaidi na zaidi na zaidi. Na ndio matarajio yangu na mapendekezo. Mimi napenda sana mtu mwingine anufaike na mimi uwepo wangu. Unajua mtu mzuri yule ambaye anaona yani anahitaji na watu wengine wanufaike uwepo wake.
Kabisa kabisa. Okay.
Umeona? Yeah.
Una ndoto ya kuanzisha kitu kingine tofauti na hiki?
Yeah, mimi napenda sana mambo ya uzalishaji, mambo ya viwanda, insurance na nini, napenda sana.
Viwanda naam.
Kwa hiyo hapa najitafuta tu nikipata fedha za kununua.